Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Maswali na majibu na Anti Betty.
Leo mtazamaji wa MCL Digital, katika kipindi cha Anti Betty tutakuwa na maswali mawili tu ambayo tutampiga shangazi. Shangazi karibu.
Asante. Asante sana.
Katika maswali hayo tu mawili, la kwanza, kuna huyu msomaji wako hapa nimesoma, anakuuliza sijui anamsukia nani hii minywele. Huyu ni mwanaume anakuuliza kwamba anamuona mkewe akisuka manywele na namna hiyo, mengine milima, sijui naita minywele kiasi kwamba tukilala ninaweza kukosa pumzi. Unajua ushaona wale wanawake wanasuka minywele kama simba. Hebu shangazi, mwambie msomaji ambaye anakutazama sasa kwenye MCL.
Hili limekuwa linatokea tena sasa hivi ni kama limeota mizizi. Wanawake wanachukua vichaka wanajitia kichwani, naita vichaka. Wanaposuka,
Lakini si ndio mitindo ya kisasa?
of course mitindo ya kisasa, lakini wanaposuka nafikiri huwa wanajiwaza wao tu. Yaani anawaza mimi nisuke nipendeze. Niliona YouTube, niliona sijui nilivyoona South Africa, niliona sijui nilivyoenda wapi, mtu alisuka alipendeza. Na kweli wanasuka wanapendeza. Lakini unapokuwa na mwenza, kila unachofanya mfikirie na mwenzako. Umejaza nywele kama zile, mnalalaje? Kama huyu anasema wakati mwingine anakosa pumzi. Maana wanajaza wengine mpaka kofia haitoshi. Hata ukivaa kofia, umevaa kofia kuna nchi mbili zimezidi nyuma. Ina maana mwenza wako atalazimika kukaa kulala mbali na wewe kwa sababu akikusogelea hizi hapa usoni zimemziba. Kwa hiyo nachojaribu kushauri hivi vitu vidogo vidogo wenyewe, yani unapofanya kitu mfikirie na mwenza wako. Hata unaponunua perfume mfikirie na mwenzio, itamfurahisha. Unaweza ukashangaa kila akirudi anabadilisha tu nguo anaenda kukaa nje. Kumbe anaogopa, yani ndani kunavonukia, labda wewe umepuliza maji fresh sawa na hizi nywele. Unapofanya kitu mfikirie na mwenzio, mnalala kitanda kimoja, umejaza vitu kichwani. Kibaya zaidi wengine anaenda kusuka sehemu fulani, anasuka 50,000 nitakaa nazo miezi mitatu. Anaenda anatoa 50,000 anakaa nazo miezi mitatu. Mama akimsogelea mtoto wa watu anakosa pumzi, kukosa pumzi pamoja na kuguswa na nywele, lakini na nywele zingine zinakuwa zimevunda. Kwa kweli watoto wa kike, wanawake za watu, mawifi zangu, wadogo zangu, wafikirieni wame zenu. Nywele mnazoweka kichwani muweke, lakini mfikirie mmeolewa, wame zenu mnawakera. Malalamiko wanaoleta, nywele kuwa kubwa zinawaziba na nywele nyingi zinakuwa zimevunda, wanawaumiza wame zao. Wawafikirie tu. Kwa hiyo kila wanachokifanya wafikirie wenza wao. Kuna mwanaume mwingine anajisikia vibaya kuambia mke wangu nywele zinanuka.
Na hapo labda shangazi, tuwashauri watu wanunue mawigi basi ambalo utavaa mchana, siku ukifika nyumbani unalitundika kwenye henga, maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea. Basi wengine hilo wigi ndani sikasuka tatu kichwa. Tatu kichwa paka mistari inasambaratika. Haionekani. Kwa hiyo vundo linabaki pale pale. Ni huka. Kwa hiyo wajitahidi. Yaani kila wanachofanya, especially katika swala la usafi, urembo na mavazi. Yaani hakikisha unamfa, kwa sababu si ndo mume wako. Angalia yeye anaridhika navyo hivyo vitu.
Ni sehemu yako, sipate tu.
Ni sehemu yako Ni sehemu yako, yani yeye ni sehemu yako. Usifanye vitu. Kuna mwanamke unakutana naye kajiremba, lakini anashangaa usoni. Unajiuliza mume wake anapenda haya.
Anashangaje?
Yaani katoa nyusi zote, kapaka wanja juu ya ngozi. Kwa hiyo anakuwa kama anashangaa hivi. Kumbe ndo kajiremba. Kwa hiyo wakati mwingine mwanaume anaogopa kukuambia. Sasa ndo haya mambo ya nywele. Haswa hii kesi za nywele zina ni message ambazo pia nazipata nyingi kiasi kwamba wanawake wanafanya vitu ambavyo sivyo wamezao wame wao wanavyovitaka.
Haya, shangazi, kuna huyu mwingine amekuja ana matatizo. Anasema nikimpiga tukio anaumwa tumbo. Huyu mwanaume analeta mashtaka kwako, sijui niite mashtaka, sijui ni nini. Anakuambia kila akimpiga tukio mke wake analalamika anaumwa tumbo, na sasa wana mwezi hawajafanya, akiogopa kwamba hata mkewe atapata hilo tatizo. Sasa hebu hapa kuna majibu yapo, lakini kwa mtazamaji
Miongoni mwa majibu ambayo nilimuelekeza, kwanza anatakiwa apunguze kumkongomeka. Watoto wa kiume wanasema kukongomeka. Unajua wanaume nao wakati mwingine wana matatizo. Mradi kuna sehemu ya kuingia basi anaingia.
Tu, yani anaingia tu. Wanawake wengine uke wao ni mfupi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unatakiwa kufanya. Inawezekana wewe Mwenyezi Mungu akujalia maumbile mwanaume, mke wako maumbile yake ni mafupi. Kwa hiyo unatakiwa unavyomuingilia. Ndio maana nasemaga wafanyage hata bubu, kwamba uone jinsi gani analipokea. Inawezekana unamuumiza, hiyo moja. Lakini mbili, ambayo ni muhimu zaidi, aende ampeleke hospitali. Inawezekana kuna tatizo la kiafya. Kwa sababu ninachojua ni nani, asili ya faragha ni kuburudika, ni kuenjoy, yani kuondoa stress. Unajua faragha inatuondolea, inatuailishia matatizo kwa muda. Yaani unapokuwa pale unasahau matatizo kwa muda. Kwa hiyo kama anapata hilo tatizo ampeleke hospitali. Yaani unapokuwa unakutana na mwenzio faragha, unatakiwa pia uangalie yeye ana maumbile gani au una maumbile gani. Kuna wakati wanandoa wanatofautiana maumbile, baada ya muda yanaendana, lakini kwa kile kipindi cha kwanza wanakuwa wengine wanatofautiana. Nafikiri ni maumbile tu ya Mwenyezi Mungu. Inawezekana mwanaume anakuwa kajaliwa, mwanamke hayuko sawa na yeye, ingawa baadaye kwa sababu mwili pia ni elastic, baadaye unazoea. Sasa wa mwanamke sasa ile kwa wakati wa kwanza inasumbua, kuna baadhi huwa wanaumwa tumbo. Kwa hiyo hiyo naye aiangalie, kama labda ana maumbile makubwa kidogo, amzoeshe taratibu taratibu mpaka baadaye watakuja watakaa sawa. Lakini kama tatizo linaendelea ampeleke hospitali, inawezekana ni swala la kiafya pia. Sababu mpaka wanapumzika mwezi mzima, ina maana ni serious case.
Ni serious case.
Kwa sababu kuna watu wanaumia, lakini anaumia mwanzoni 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 mwanzoni, mwisho baadaye anaungana. Wewe unajua ni maumivu ya kawaida, lakini kama anaendelea mpeleke hospitali.
Sawa shangazi, asante sana kwa Jumapili ya leo imetosha. Sio? Mtazamaji wa MCL Digital, tukutane tena Jumapili ijayo.
Subscribe MCL Digital.